Ya, kila sekunde moja ina thamani kubwa zaidi katika maisha. Hakuna muda wa kuupoteza. Unachotakiwa kufanya ni kubofya subscribe kwa uangalifu mkubwa, kisha alama ya kengele kwa umakini mkubwa. Tuwe familia moja. Tiki TV kiakili zaidi. Hii ni Tiki Infotainment with your best presenter Kelvin Shayo, kukuletea zile stori zote kali kwa wewe mjanja na mkali ambaye umemisi vitu vikali, ili tuweze kuwa pamoja kuanzia hivi sasa pamoja na muda wote unaokuja. Usipitwe na zote kali ambazo zitakuwa zikihappen popote pale katika kona ya dunia. Hii inakujia muda mchache baada ya Konde Music Worldwide, record label kubwa ambayo inafanya vizuri kwa sasa chini ya mkurugenzi wake CEO Harmonize, mtoto wa D Billion Diamond Platnumz kutokea pale WCB Wasafi, kuanza kufanya vizuri mara baada ya kuamua kujitegemea, jambo ambalo watu wengi hawakuamini kama angeweza. Na ni baada pia ya Harmonize kuonekana kufanya vizuri zaidi katika matamasha na show ambazo amezipata hivi karibuni kwenye kampeni, lakini pia pamoja na za kwake binafsi, pamoja pia na zile za kimichezo kama ile ambayo alifanya katika siku ya wananchi pale katika uwanja wa taifa wa Benjamin William Mkapa, ambavyo alivyoshuka kijeshi na utofauti wa kipekee ambao watu wengi hawakuutegemea. Lakini kubwa zaidi la wakati ule ni lile ambalo Harmonize alitumia helikopta ile ile kwa rangi zile zile ambazo Diamond Platnumz alikwenda kufanya show siku ya Simba Day. Yeye akasema ameenda kufanya sound check, na mara nyingi anapenda kutumia zile pale wakati anawahi sehemu, kwake ni vitu vya kawaida tu. Lakini watu wengi pia bado wanajiuliza ukawaida huo ni upi pia katika mambo mengine ambayo yanakuwa yanaendelea. Harmonize alijizolea ama alijinyakulia umaarufu zaidi na heshima kubwa zaidi baada ya kuonekana mzalendo zaidi ya wasanii wengine ambao waliperform pale Dodoma katika uzinduzi wa kampeni za mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli, baada ya kutenga dakika chache na kuomba watu wote na umati mzima ukasimama kuweza kumkumbuka aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tatu hayati Benjamin William Mkapa, na kumuombea Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu ya kaburi kama wanavyoita, lakini pia kumuenzi na kuendelea kutambua yale makubwa yote aliyofanya katika taifa letu la Tanzania. Harmonize heshima yake haikuendelea kushuka kuanzia pale, iliendelea kupanda zaidi na zaidi. Watu wengi wanaendelea kujiuliza, Harmonize pia amekuwa akifanya vitu vingi na vikubwa kuwafanya watu wengi kuweza kumshangilia zaidi na zaidi. Lakini pia baba yake ama mzazi wake katika tasnia ya muziki Diamond Platnumz, kuna mambo ambayo yalitokea hivi katikati, alafu watu wengi wakawa wanasema kwamba pengine kuna namna yoyote ile ambayo imetokea lakini haikuwa nzuri. Kama utakumbuka, kuna siku ambayo Diamond Platnumz katika show hizi hizi za kampeni alionekana kuzungumza, alionekana kupiga show na kuelekea lilipokuwa jukwaa kuu ambapo alikuwepo mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi na kuoneshewa hivi apite pembeni. Watu wengi waliona hiyo clip, na kama hujaiona basi ndo nakujuza hapa kupitia Tiki Infotainment, kwa sababu hili ndo chimbo la burudani la kufanya wewe kupata burudani nyingi na kali ambazo hukuwahi kuzijua wala kuzisikia popote pale. Kitendo kile kiliwauma baadhi ya watu, lakini watu wengi waliokuwa wajanja na waelewa wakaelewa kwa sababu gani aliambiwa, kwa sababu kila kitu kinafanyika kwa mahesabu, kwa taratibu na kanuni, kwa sababu Mheshimiwa Rais ni mtu mzito na ana ulinzi na zipo taratibu pia ambazo zinatakiwa kufuata ili kuweza kufanya vitu kama vile. Kubwa zaidi ni lile la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tano na mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi mwaka huu 2020 Dr. John Pombe Joseph Magufuli, baada ya Diamond kuperform na alipokuwa katikati ya show na kumuita katika jukwaa na kumvika ama kumvalisha kofia kwa heshima kubwa, tukio ambalo limetenda na linaendelea kufanya vizuri zaidi. Swali linakuja, je, kwa mamlaka aliyokuwa nayo rais kumvika Diamond kofia na pia utangulizi ambayo Diamond Platnumz aliitwa nao katika jukwaa kwamba ni msanii ambaye kaipa heshima Tanzania, kaupa heshima muziki wa Bongo Flava Afrika pamoja na dunia pia, ni enzi na heshima kubwa. Kwa maana hiyo, yaliyokuwa yametokea nyuma yalikuwa ni matukio tu ya kawaida ya utaratibu, na Diamond kama Diamond Platnumz, kama Simba, kama baba lao, pia nafasi yake na thamani yake na mchango wake katika muziki wa kizazi kipya bado iko pale pale na inatambulika na inaheshimiwa vile vile na watu wote pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wadau na mashabiki wote.
Isipokuwa tu hata wale wanaojiita kuwa upande wa pili wanaelewa pia kazi ambayo anaifanya Diamond Platnumz. La kumalizia linalosumbua, lililogusa watu wengi na lililoacha maswali mengi ni baada ya mtoto katika uzao wa muziki wa Diamond Platnumz wa kwanza kabisa Harmonize Konde Boy, jeshi kama unavyoweza kumuita, kuamua kuwasaini wasanii wa hasimu wa bosi wake au wa hasimu wa mzazi wake. Diamond Platnumz ni timu mbili ambazo hazijawahi kuiva tangu miaka 2014 ambazo zimeleta chachu na ushindani katika muziki wa Bongo Flava, huku watu wengi wakiamini na kuzungumzia kuwa endapo jamaa hao wangepatana basi muziki wa Bongo Flava ungeshuka kwa kiwango kikubwa sana, ambapo pia wapo baadhi ya watu wanadai kuwa sio kweli kwamba Diamond anapambana na anakompiti kimataifa, level za yeye kupambana na Alikiba kama zimeshaachwa hivi. Watu wengi pia wanapinga jambo hilo, lakini ni upi mtazamo wako juu ya hili? Je, ile competition ya Diamond na Alikiba bado ipo au wengine pia wameihamisha ile competition ya Diamond na Alikiba kwamba sasa hivi akitajwa Diamond anatajwa Harmonize? Unalizungumzia vipi hilo pia kwamba competition imehama? Wakati huo pia watu wengi tukiendelea kuamini na tukijua kwamba mashabiki wanaosapoti kazi za wasanii wetu wa muziki wa Bongo Flava ni wale wale mashabiki wa Alikiba ndio hao, sometime utakuta wapo kwa Harmonize kidogo, mashabiki hao hao wa Diamond Platnumz utakuta wengine wapo kwa Konde Boy mjeshi, na mashabiki wa Konde Boy utakuta wengine wako upande wa pili. Kitendo cha Harmonize alichoamua kukifanya kuwasaini wasanii ambao wameondoka, kwa taarifa, kwa mujibu wa maelezo ambayo yaliyokuwa sio rasmi, kwamba huenda hawakuondoka kwa heri, kwa sababu hakuna sehemu yoyote ile ambayo tuliona ama kushuhudia wasanii hao wakiagana na management yao ama kumuaga bosi wao Alikay for real King Kiba ama Alikiba kama anavyojiita, kumuaga na kupewa baraka zote kwamba huko mnakoenda basi mkafanikiwe na mkafanikishe yale ambayo mmeyadhamiria na mnavyohitaji kukua katika maisha, na muendelee kuitangaza Tanzania na muziki wa Bongo Flava kuanzia hapa nyumbani mpaka kote katika pembe zote za dunia. Kwa maana hiyo wapo watu wengi pia ambao wanajaji ama wanatoa komenti zao kuhusiana na kitendo alichokifanya Harmonize kuwapokea na kuwatangaza kwa ujumbe ambao aliuandika katika ukurasa wake wa Instagram hapa, kama ambavyo nakusomea kwamba Harmonize amefanya sio vizuri, kafanya makosa fulani ambayo pengine angewataka wasanii wake waombe msamaha na wapewe baraka kule walikotoka, walikolelewa mpaka wakafahamika, kisha kuweza kuendelea na muziki wao katika record label ya Konde Music Worldwide. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize, Konde Boy Mjeshi aliposti ujumbe huu kuwatambulisha na akasema kuwa brothers forever. Welcome official Killy _TZ and official Cheed. Silaha yetu ni upendo na kazi, maana hizo ndizo haja za wananchi pamoja na watu wote wanaoifanya Konde Music Worldwide na Konde Gang record label kuwa record label kubwa zaidi. So let's do it. Huo ni ujumbe wa kwake Harmonize. Wewe unaochukulia vipi? Unaochukulia katika mtazamo gani? Harmonize kawini kwa alichokifanya ama amefeli ama kuna sehemu yoyote ile ambayo angepaswa kufanya tofauti, lakini tayari ndo kashafanya? Je, una kipi cha kumshauri? Una kipi cha kuwashauri wakina Cheed pamoja na Killy? Una kipi cha kushauri kwenye upande mzima wa tasnia ya muziki wa Bongo Flava, kuanzia kwa wasanii ambao wanafanya vizuri wote na hata wale ambao bado wanaendelea kujitafuta na wanakuja vizuri kabisa? Nikukumbushe tu, hii ni Tiki Infotainment ya Tiki TV na mimi naitwa Kelvin Shai, your best presenter. Kitambo sana, lakini sasa hivi tunaendeleza tu burudani, ndio imeanza moja. Twende pamoja. Bye bye kwa sasa.